Wacha mimi pia nichangie mswada kidogo.
Hiyo ni content. Weka tu juu hivyo.
Happy New Year.
Hapa ndio.
Ah, sad New Year. Sad New Year. Mimi nataka nianze na ile kitabu ya Job 32:21 ambayo inasema nitaongea bila kubembeleza mtu yoyote. Job 32:21. Nitaongea bila kubembeleza mtu yoyote.
Hii ni sauti gani hii kitu inatoa?
Na mimi nataka niseme hivi,
Unasikia sauti?
Kimani Ichung'wah, mtu anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah amekuja Western kutusi sisi jamii ya Mulembe. Hakuwa anatusi Natembeya, alikuwa anatusi sisi kama jamii ya Mulembe. Kwa sababu Kimani Ichung'wah hawezi kohoa hapa Kiambu. Hawezi kohoa hapa Kikuyu constituency, hawezi ongea hapo. Hawezi. Hata kwa matanga hawezi. Lakini anakuja kukohoa Western na kutoa mishipa kwa shingo kuonyesha Waluhya ati yeye ni mwanaume. Si aenda hapa Kiambu atuonyeshe yeye ni mwanaume. Si aenda kwa matanga hapa Kiambu. Kwanza hapa aenda hapa Kiambu atuonyeshe yeye ni mwanaume. Awache kuja kubeba beba mdomo Western kuonyesha ati sisi ati yeye ni mwanaume. Ako na bahati kwa sababu Waluhya tunaheshimu matanga. Waluhya tunaheshimu maiti. Waluhya tunaheshimu maiti. Na tunaitwa jamii ya Mulembe. Na pia alikuwa na Ruto.
Unaisikia? Ngoja.
Sasa awachane na Ruto akuje peke yake.
Umesikia?
Kimani Ichung'wah aache Ruto akuje peke yake Bungoma atusi Natembeya. Ama aende Trans Nzoia atusi Natembeya. Akuje peke yake sasa. Hata sio Natembeya peke yake. Hata kule kwetu Mulembe Nation ukitusi Gachagua umetukosea. Kwa sababu gani? Sisi Western hatupendi Gachagua na hatuwezi chagua Gachagua. Lakini Western tunasema an enemy of your enemy is your friend.
Yes.
Adui ya adui yako ni rafiki yako. Kama Gachagua ni adui ya Ruto, Gachagua ni rafiki yetu. Gachagua ni rafiki yetu. Mtu yoyote ambaye anapinga Ruto ni rafiki yetu. Anybody opposing Ruto, upende usipende, Natembeya ndio king wa Western. Mupende msipende, mupende msipende, Gachagua ndio king ya Mlima Kenya.
Ndio hapo.
Mupende msipende, Matiang'i ndio king wa Wakisii. Mupende msipende, Kalonzo ndio king ya Wakamba.
Hapo sasa.
Mupende msipende, Raila ndio king ya Wajaluo.
Tumejipanga.
Hapa namna gani? Mimi nimesikia mtu akisema hapa, kuna ndugu yangu mwingine alitoka hapa amesema,
Hiyo ingine umetaja,
Mingi bana wewe acha ujinga.
kuna ndugu yangu
Wewe ndio uko na ujinga bwana.
Usikuwe na mingi. Raila ni wa Wajaluo bana.
Nimegusa Raila wewe.
Tulia. Wacha upuzi bana. Huyu anaongea.
Wewe. Wewe.
Ai, bwana nakwambia Raila si
Wewe. Sijakuongelesha baba.
Imetosha, imetosha.
hivyo, hiyo kuku kwako bana. Mambo Raila unajua Nyanza, unajua mambo Nyanza wewe.
Sawa, imetosha.
Wewe acha upuzi hiyo. Wewe usiongelee Raila hivyo, hiyo kwa yako hiyo. Wewe sikia, usiongelee Raila hiyo.
Hii beti hata imeisha.
Wacha upuzi bana.
Hii beti hata imeisha.
Wewe hiyo hapana yeye.
Na Raila ni national leader, lazima tumuheshimu.
Kwani mura wewe sikia. Usikiza Raila ni wa Wajaluo.
Raila is a national leader.
Wacha upuzi wewe. Hiyo yenyu mko nayo nini? Wacha upuzi hiyo. Wewe wacha hasira. No, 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 no. Mbona huyu jamaa anaongea? Umesikia vile anaongea? Unasikia vile huyu jamaa anaongea? Ah, wewe acha ni upuzi hiyo. Wewe wacha hiyo upuzi hiyo. Wacha ukabila yako hiyo. Sawa, wacha ukabila yako hiyo. Eh, nini wewe?
Sawa, tosha, tosha. Ile kitu inafaa tuelewane. Ile kitu inafaa tuelewane.
Akai landlord huyu.
Raila is a national leader.
Landlord tunawajua bwana.
Raila is a national leader and we respect him. Tunaheshimu baba na hatuna vita na baba. Sisi tuko na vita na Ruto, hatuna vita yote na baba.
Na baba tunamheshimu because he's a national leader.
Kabisa.
Lakini yeye haitakuwa kwangu.
Usitusi Raila kwa sababu hujui 2027 unaweza kumuhitaji. Don't abuse him. I'm telling you the truth.
Tutamhitaji. Lazima kuja pande yenu.
Unaweza kumuhitaji 2027.
Wacha wakuwe pamoja na Ruto. Ndio waende pamoja.
Kwa sababu nasema hivyo
Tunataka kuwa wa kikao moja.
kwa sababu tulifanya mistake tukasema Raila kaa kando, ondokea. Raila usikaribie. Si tulisema hivyo? Si mnaona tulifanya makosa ama muoni? 2027 we may need Raila. Don't insult him.
We will need, we need it.
Raila hayuko kwa hii vita. Raila hayuko kwa hii vita.
With or without him.
Tuheshimu baba. Mimi tarehe 1 mimi nimesalamiwa. Sijui nani aliweka simu yangu kwa mitandao. Baba aliwekwa kwa jeneza na mimi nikaenda hapo nikakashifu huyo mtu aliweka baba kwa jeneza. Wengine wenu hapa mnajua nilisalimiwa sana Saturday. Namba yangu iliwekwa kwa mitandao kwa kutetea baba kwa sababu amewekwa kwa jeneza. Na mimi hapo nasimama kidete kusema Raila tumheshimu.
Kabisa.
This space we are occupying, it is Raila who has brought for us this space. Na Raila hana shida na mtu. Raila hana chuki na mtu. Kwa hivyo tuondoe baba kwa hii vita, tumheshimu. Shida yetu ni William Samoei Ruto. Tusimweke pamoja na baba tafadhali. Mimi naomba members.
Tunakuhemu Raila kwa
So mimi nataka nimalize bwana chairman. Chairman, nataka nimalize kwa kusema kwamba niliona Oscar Sudi. Oscar Sudi alisema, Oscar Sudi niliona akisema angekuwa Interior CS angemaliza hao Gen Z. Oscar Sudi.
Kiburi ya pesa hiyo.
Oscar Sudi mmoja mwenye alitorokea kwa tunnel hapa kwa bunge wakati Gen Z waliingia.
juzi tu si angesimama basi kama yeye alikuwa mwanaume.
Oscar Sudi mmoja ambaye klabu yake ilivamiwa kule Eldoret
Na Kibira.
Huyu Ichungwa alikimbia kwa ni Ichungwa.
akalia. Oscar Sudi mmoja ndio anasema, unajua ile shida hii serikali iko nayo, the problem the ruling class have right now is that they are taking too long to understand this generation.
Sasa hii sasa anatoa mzee.
This generation cannot buy fear.
Ichungwa koti ilikuwa hapa akienda.
This generation cannot buy fear.
Chair is gone.
Na hiyo ndio shida iko na hii ruling class ya leo, haiwezi kuelewa hii generation. Wakati wataelewa hii generation, kuna ndugu yangu wa mmoja hapa ametoka akisema ati kabla uende kwa maandamano, jiulize uko na daktari, jiulize uko na lawyer, jiulize
Hiyo ni uoga anauza. Asituuzie uoga hapa.
uko na nini. Wale walipigania uhuru kama wangejiuliza niko na daktari, niko na lawyer, niko na nini, tungepata uhuru wa Kenya.
Waliuliza hiyo maswali. Hatungeweza.
Wale walipigania multi-party kama wangejiuliza niko na daktari, niko na lawyer, tungepata multi-party.
Lawyer. Hiyo ni maswali gani?
Kwa hivyo mimi namalizia hapo na nasema Dr. William Samoei Ruto must go. Thank you.